Wewe unapompenda mwanamke unataka kumuoa, peleka posa, oa. Baada ya kuoa, yale mapenzi yanaanza kujengwa baada ya watu wameshaoana, kwa kucheza pamoja kitandani, kwa kula sahani moja, kwa kuoga pamoja, kwa kutoka nje pamoja. Haya ni mapenzi ambayo ni ya halali, yanajengwa mpaka inajaa kiasi ya mwezi mmoja tu. Mwanamme anamwambia mke wake, wallahi mimi nikienda kazini kule na kufikiria wewe. Mke naye anamwambia mme wake, wallahi mimi ninapokupenda wewe sitaki hata uende kazini. Tusimpe nafasi sheitani akazivunja nyumba zetu. Wewe unanyamazia matatizo yako na mke wako, wala husemi wala umwambii, unampa sheitani nafasi. Usinyamazie hayo. Unapoona imetokea tofauti na hii tofauti imefika mahali sasa, mimi na mke wangu hatuzungumzi, hatusemi, waite wazee, wazee waite mashehe wenye hikma, waingilie kati haya mambo, yasuluhishe. Tena wayasuluhishe kwa maana ya kwamba wataje ile makosa ambayo ipo. Si leo wanakuja watu wanasuluhisha mambo juu juu tu, wanasema basi jamani, tusameheane yaliyopita, tuyagange yajayo, yamepita hayo, yameshapita. Ah, haiendi.